Kijiji cha Nandolia, nyumbani kwake mzee Yohana, mojawapo ya boma anayomiliki mzee huyu, tulimkuta akiwa anaendelea na shughuli zake za kila siku kama kawaida yake.
Watu ambao walikuwa wanamuongeleza, watu waliokufa ambao walikuwa wanamsumbua, wamuondokee wasame kabisa. Hata madawa walikuwa wanamtunga tunga, ndio sababu anaona mikono na kufa kufa kanzi. Kwa anamtunga masindano ya singisi halali tu.
Kama anavyodokeza mzee huyu, kwa siku hupokea watu zaidi ya 70 wanaomtembelea wakiwa na matatizo mbalimbali ili kupata suluhu.
Mtumwa wa Mungu anakuanga na tebu la Mungu. Unafundisha, unaona, unasomesha neno la Mungu na unawatibu. Hata mnasikanga story ya Yesu. Yesu alikuwa anatibu, Yesu alikuwa daktari, alikuwa anafundisha neno la Mungu na anatibu.
Wageni kutoka pembe zote za taifa la Kenya na nchi jirani humtafuta nyumbani kwake, sehemu ambapo shughuli zake zote hufanyika.
Ile kila barabara na umsamee maovu yenu.
Akabatiza nyikani wakamwende njote ya Wayahudi na Yohana alikuwa na baba kaburiaga kwa tajiri mzee mwanzo mwisho.
Na umjalie barabara na umuongoze mkono mtaa mke salama salamini. Amina.
Yohana ni mzaliwa wa Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, ila alihamia Bungoma akiwa na miaka 8, akihoji kuwa alianza huduma hii ya uponyaji mnamo mwaka 1960.
Mimi naitwa Yohana Tano Nabii. Mimi nilizaliwa Trans Nzoia County, Saboti mwaka 1941. Lakini maisha nikakuja Bungoma, niko area Bungoma ilikuwa na miaka 8. Sasa miaka yote nikaishi saa hii Bungoma County. Ndio baadaye tena nikaanza kununua mashamba mengine Trans Nzoia, nikaanza kurudisha familia zingine huko nyuma. Lakini kuzaliwa kwangu ni Saboti, Trans Nzoia, Trans Nzoia County. Saa hii nilizaliwa mwaka 1941, saa hii niko na miaka 82. Na hii kazi ya utuma nilianza mwaka wa 60. Nilikuwa na miaka 20 kuhudumia watu wa Mungu. Ndio mnaona watu wanatembelea always namna hii. Saa hii kazi ya kusaidia watu wa Mungu ni miaka 62.
Licha ya Yohana kuwa na familia kubwa, akiwa na watoto zaidi ya 200 na idadi ya wajukuu ambao yeye mwenyewe hana uhakika, anadokeza kuwa swala la kulisha familia kwake sio gumu, kwani kila mmoja huishi raha mstarehe na kuwasomesha watoto wake.
Na wanawake walikuwa 46, nimepoteza nne. Wamebaki 40 na ngapi na mbili. Watoto wako watoto 280 na ngapi na tano. 89, niko na watoto 280. Wa mwisho ana miezi 4. Bibi wa mwisho ana miaka 23. Nilimuoa last year. Ayo, bado niko na nguvu bwana. Wengine wako Kitale, wengine wapi, wasichana mahali wanaoleka wako na wanaume huku na huku. Si mnajua kweli? Mpaka lazima ukinipa nafasi napigia mtu simu namuuliza mwenyewe, wewe una watoto wangapi? Nipigie mwingine, wewe una watoto wangapi? Kwa sababu niko na watoto ambao wako na maboma zaidi ya 100 na mpaka nianze kuuliza wenyewe, kila mtu aniambia ana watoto wangapi, watoto wangapi. Kwa sababu hata wengine sikae naye kwa mashamba, wengine wako na mashamba zao.
Jambo ambalo anasisitiza ni kuwa ni wakati sasa serikali ya taifa la Kenya kuitumia katiba yake, huku akidai kuwa ndicho kitabu pekee ambacho kitawaelekeza Wakenya kwa njia bora ya uongozi.
Takiwa na majina mangapi?
Hiyo sasa ni kulingana na hii katiba ama?
Kulingana na hii katiba Mungu anataka namna hiyo. Kwa sababu mtu huyu kuzaliwa kwa mtu mmoja na kuzaliwa kwa watu wangapi? Sasa hii niko na kitabu kama hii Mungu atoa fraction, natakiwa serikali wachukue. Nifundishe vile majina natakiwa ikae kipande, natakiwa majina hivi. Najua Mungu akikeusha generation na keusanga every subject. Kila njia zote anapindua. Sasa hivi natakiwa muwe na majina 4 sio 3. Kila kitu imejengwa, niko hapa. Hapa niko na faili 3000 na faili 12. Mimi ndio maana sanduku la Mungu la agano.
Fauka ya hayo, Yohana anadai kuwa bendera anayopendekeza litumike katika taifa la Kenya ni hiyo yake ambayo ina rangi 11, huku akieleza maana ya kila rangi katika bendera yake.
Ile nyeupe ya juu inaonyesha mwangaza hii. Bila mwangaza mtu utatembea. Ukiangalia ingine kama red hiyo inaonyesha jua. Kama unaona ingine kama green hiyo inaonyesha maji. Kama blue inaonyesha nyasi. Kama ile ingine mnaonyesha kama papo kidogo inaonyesha mchanga. Yaani hii ni mapo ya Mungu vile Mungu aliunda vitu vyake juu na chini.
Aidha, Catherine Nalonja, mmoja wa wake zake 46, anaeleza jinsi alivyokutana na mzee Yohana na kuwa mke wake.
Mimi kwa hii boma nimekuja 2002, kwa hiyo miaka 20, mimi ni mke namba 10 na nina watoto 5. Lakini kulingana na kazi yenye nilikuwa nikifanya ama ninaona maono yenye Mungu alikuwa ananizungumzia tangu nikiwa utoto ama kabla sijazaliwa, hata wazazi wangu wakati nilizaliwa walijua tu huyu mtoto Mungu alitunenea ndani ya kwamba atakuwa tofauti kwa wengine. Hata wakati nilikuja hapa, mhubiri alienda mpaka kwa wazazi wangu, kwa sababu nilimwambia huwezi ukakuja tu kunichukua tu hivi hivi, labda mwingine atakuja kusema tu nilikuja hapa mgonjwa na wakanichukua. Hapana, kuja mpaka kwa boma ongee na wazazi wangu. Aliweza kuja kuongea na wazazi wangu na wakamwambia kulingana vile nimesema ya kwamba mimi ni nani, nikikuja hapa nakuja kama nani.
Majirani wake Yohana ambao wanafahamu zaidi huduma zake walisimulia kazi zake huku wakimrejelea kama nabii anayeponya watu katika jamii.
Huyu mzee nabii kando na jirani amekuwa mzee ambaye amelinda huu mji. Mkiona hivi watu wanaingia hapa wakiombewa, na kwangu mimi nikiona kuna wengi wanapoingia pale huwa wanakuwa kwa hali mbaya, lakini wanapoendelea kuingia na kutoka huwa wanabadilika. Nimekuona huyu mzee kwa ukweli anaponya. Wengi wamekuja hapa wakiwa wamerukwa vichwa, hata wengi wanakimbia wanakuja huku kwangu, lakini wakimshika wampeleke pale, utaona ametulia na amepoa. Naona wengi hata wakikuja hapa na magari kuletea huyu mzee shukurani.
Kilomita chache kutoka boma lake mzee Yohana kuna mto ambao waliofika kupata huduma hupelekwa baada ya maombi ili kufanyiwa uponyaji zaidi.
Ambao walizaliwa kwa damu ya laana kutokea kwa mzazi wao. Basi wasamee wana ya laana tulibebana naye kutokea kwa Adamu mpaka saa hii. Safisha hawa watu unajisi ambao uko naye ndani ya mguu, kiuno mpaka kifua mpaka kichwani. Wasamee maovu yote hao watu watembee na uzima wote mpaka mwisho.
Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.